Wakazi wa Chongwe, mji wa mashambani nchini Zambia, hawana mtandao wa intaneti wa uhakika, lakini hilo linatarajiwa kubadilika baada ya kuzinduliwa kwa huduma za mtandao za Starlink Satellite. Ikiendeshwa na kampuni ya anga ya Marekani ya SpaceX, Starlink hutumia mtandao wa satellite za obiti ya chini ya ardhi kutoa mtandao wa intaneti wenye kasi.
That will enable rural remote schools that
Hiyo itawezesha shule za vijijini na zile ambazo hazina maudhui ya kielektroniki, vifaa vya elimu vya kielektroniki kupata maudhui kwa bei nafuu sana, na bila shaka itaziba pengo katika mgawanyiko wa kidigitali kwa kuleta maarifa kwa watu.
electronic education to access very cheaply, and it will definitely bridge the gap in the digital divide.
Kulingana na ripoti za hivi majuzi za vyombo vya habari, gharama ya awali ya vifaa vya Starlink kwa ufikaji wake wa mtandao ni takribani dola 500, huku ada ya kila mwezi zikiwa ni dola 37 kwa kifurushi cha gharama nafuu zaidi. Lakini wafanyakazi wengi wa kawaida mijini na vijijini Zambia wanapata kima cha chini cha dola 50 hadi 100 kwa mwezi, kulingana na mishahara mipya ya kima cha chini ya nchi hiyo iliyoidhinishwa na serikali.
Starlink internet is here.
Starlink ni sawa lakini ni ghali. Siwezi kumudu huduma zao, ningependelea kununua chakula kwa ajili ya familia yangu.
Lakini Sandi Chimpala, ambaye anaendesha blog ya habari inayoangazia teknolojia, anasema Starlink itakuwa msaada mkubwa kwa baadhi ya makampuni.
In Zambia, I think the opportunities lie in areas like telemedicine,
Nchini Zambia, nadhani fursa ziko katika mafunzo ya telemedicine, biashara mtandaoni na pia wajasiriamali ambao wanahitaji kuunganishwa kwa biashara zinazoenda mtandaoni.
so services that need to reach the marginalized or people who are in far-flung areas.
Kasali Musenge anafanya kazi na Smart Zambia, wakala wa serikali ambao wanashughulikia na miundombinu ya habari, mawasiliano na teknolojia.
Connectivity cuts across sectors,
Muunganisho ni kwa sekta zote, lakini kwa upande wetu nchini Zambia, matumaini ni kuziba pengo na kuturuhusu kufika kwenye uchumi wa juu huko nje.
advanced economies out there.
Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2020 juu ya kuongeza kasi ya mageuzi ya kidijitali nchini Zambia, ni asilimia 44 tu ya Wazambia wanapata internet na wale wanaotumia kwa kawaida wanakubaliwa na huduma isiyoridhisha yenye gharama ya juu. Wataalam wanasema Starlink inaweza kusaidia kuziba mgawanyiko wa kidijitali na kuwapa mamilioni ya Wazambia mtandao wa kasi kwa mara ya kwanza, ingawa gharama za uzalishaji wa vifaa bado ni kubwa kwa Wazambia. Idi Ligongo, VOA, Washington.